Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yeah, bana, moja kati ya story ambayo imetrend sana na imemake headline katika vichwa vikubwa vya habari na imemake headline katika social network zote right now kutoka Africa ni story ambayo inahusu wakali wa Afrobeat kutoka nchini Nigeria, nikimzungumzia Burna Boy, Wizkid and Davido. Yeah, bana, kama tunavyojua back in the days Davido na Wizkid wamekuwa na watu fulani ambao wako peace sana, lakini pia tumeona watu ambao wamekuwa wana link up katika mapati tofauti tofauti, wana have fun, wana enjoy, wana hang out na vitu kama hivyo. Sasa jana kwenye show ya Burna Boy alipokuwa ana perform, baada ya kumaliza aliweza kuacha ujumbe mzito sana, lakini pia hii ikachukuliwa kama dongo kwa wawili hao Wizkid na Davido. Yeah, sasa Burna Boy aliweza kusema kwamba next time anybody tells you about anything called the big three, tell them there is only one big two and then there is Burna Boy. Yeah, yani akimaanisha kwamba mtu akikuuliza kuhusu watu watatu, mwambie hakuna watatu tena, kuna wao wawili alafu kuna Burna Boy. Yeah, sasa hii mashabiki wameanza kuenda viral sana, wakauliza maswali mengi sana, lakini pia watu wakaanza kujiuliza ina maana Burna Boy amewakataa design kimtindo au maybe kuna kitu ambacho hakipo sawa hapo. Back in the days pia kama tulivyokuwa tunajua wakali hawa Burna Boy na Davido design kama walikuwa hawapo sawa sana, lakini pia tukaona baadhi ya shows baada ya zile conference ambazo zilikuwa zinaendelea, tunaona design kama walikuwa wana link up, wana have fun, lakini still tukawa tunaona ile consistency ikawa iko less sana, lakini tukaja kumuona Wizkid na Davido watu ambao wamekuwa karibu sana this time, lakini pia ukiangalia hata katika zile supporters, zile promotion za nyimbo zao na kazi zao zote project, tumeona ni watu ambao wanakuwa wanasapotiana sana this time around. Sasa mwaka huu 2024 kama tunavyojua ni mwaka mbichi ambao tayari still ndo tumeuanza leo ikiwa ni siku ya tatu. James, sasa nataka nikwambie kitu kimoja wewe ambaye unatufuatilia right now katika YouTube channel yetu hii ya BinaTv, make sure una subscribe katika channel hii, lakini pia kama unatazama video hii make sure una like, una comment, utakuwa umetisha sana. Lakini pia ukialika washikaji zako, tukawa tunakutana hapa kila siku tunajuzana hizi stories zote za kiburudani ambazo zinakuwa zina hang out all over the world. That is a big thing. So mimi naitwa Bounce, unaweza kunifollow pale Instagram, natumia bounce_tz. Ukiingia Instagram una search bounce_tz, unanifollow na kufollow back, utakuwa umetisha sana. See you next time, have a big time, yeah.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.